Ndi Munyakenya, ndi Mubaluya.
Ufite abana bangahe?
Watatu.
Ufite abana batatu. Umukuru ni umuhungu cyangwa ni umukobwa?
Mkobwa.
Ni umukobwa. Uwa kabiri ni umukobwa.
Mkobwa.
Tunawasalimu nyote rafiki za Methos TV na tunawatakia amani ya Bwana. Tunatumaini kwamba mupo wazima ama salama, na kama wewe haujisikii vizuri, poleni sana, Mungu yupo. Na kama unaamini hiyo, sema amina kubwa. Leo tuko na mgeni maalum ambaye tunaongea ni Mkenya, ni Mkongo. Lakini wacha nisiendelee, nimualike yeye awaambie majina yake. Habari?
Mzuri sana, niko salama kabisa.
Uko salama? Aha.
Nashukuru kwa ajili ya kukaa mahali hapa na kwa kunipa muda wako na kwa kunifikisha mahali hapa.
Yes. Yes.
Kwa sababu hiyo ni kuonyesha kuna kitu ambayo umeona ndani yangu, nami nimefurahia kukuwa mahali hapa na watu kunisikiliza.
Yeah. Asante sana. Aha. Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Patricia Wakasiaka.
Aha.
Mimi ni Mkenya na nina watoto watatu.
Aha.
Ni mkaaji wa hapa Mwiki, hii Deliverance Road.
Yes.
Yeah.
Aha. Karibu sana.
Asante.
Mbona wewe unafanana kama Wakongo sana?
Naye unajua hapo sasa, hiyo ni miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu, ukiwa mtumishi wa Mungu ama ukiwa mtu wa Mungu na ukipenda Mungu, unajua Mungu hana kabila.
Yes.
Kwa hivyo ukipenda Mungu anakufananisha na kabila zote na watu wote.
Na watu wote.
Nikiingia kwa Wakongo nitafanana na Wakongo, nikiingia kwa Waburundi nitafanana na Waburundi, nikiingia kwa Waganda nitafanana na Waganda, nikiingia kwa Warwanda ni hivyo, kwa sababu naye mimi ni mtu wa Mungu na Mungu hana kabila, hachagui.
Aha. Na kwa wa Rwanda ni hivyo. Kabisa kabisa, hiyo ni kweli. Wewe ni Mkisii, ni Kikuyu, ni kabila lako ni gani?
Mi ni Mbaluya, mi ni Mbaluya, natoka Western, mahali panaitwa Bungoma, kwa kabila la Wabukusu.
Ni Mbaluya, Bungoma. Oh, Bukusu.
Yeah.
Oh, karibu sana, tunakukaribisha sana.
Yes. Asante, asante.
Tunajua stori zako sana, tunajua tunaishi pamoja. Wewe unajua Kikongo, unawapenda Wakongo, ni kama wewe ni Mkongo. Unajua Kikongo
Hey, sana.
sana?
Na kitu yenye naweza sema, mimi najua ukiwa mtumishi wa Mungu na ukiwa we ni mtu mwenye umeokoka, haufai kuchagua, unafaa kupenda kila mtu.
Yes. Yes.
Juu ukiangalia kitabu ya First John 3 ukienda 10, Yesu Kristo alikuwa anafundisha watu kuhusu upendo, na hata katika sheria 10 za Mungu katika kitabu cha Deuteronomy inaongea kuhusu upendo. Upendo inabadilisha chuki. Kwa hivyo watu wakikaa na upendo ni kitu ya maana.
Yeah.
So mimi huwa siangalii kabila ama siangalii nchi yenye mtu ametoka. Nataka kupenda kila mtu venye yako, na ukipenda kila mtu unakuwa na kitu inaitwa interest.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Unajua siwezi jua kabila ingine kama sina interest. Niko na interest kwa sababu hao Wakongo ni majirani zangu na wamenipokea vizuri, nakaa nao vizuri, wananipenda na mimi nawapenda. Kwa hivyo na mimi naye nikachukua hatua ya kukuwa na interest ya kujua lugha yao. Kitu ya pili, mimi ni mwanabiashara na katika duka yangu, si unajua mali tunakaa na Wakongo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo unajua nikitaka kuuza dawa kuna mtu anaitwa Shosho. Shosho anaweza kuja kununua dawa. Na akitaka kununua dawa kuna vile anaweza taka kunielezea, ashindwe kunieleza na Kiswahili.
Yeah.
Sasa mimi kwa sababu nimejua hiyo lugha, utanipata akiniongelesha hiyo Kinyamulenge na mimi naweza kumjibu na nijue vile anataka na mahali ambapo anasikia vibaya ili nikaweze kumtibu.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa, hapo ni sawa kabisa.
Yeah.
Aha. Umewaonaje Wakongo sana sana wa kiasili ya Kinyamulenge?
Hey.
Umewaonaje? Umewaona mwaka gani? Mnaishije na wao?
Wakongo naweza sema ni masweetheart wangu.
Eh.
Nawapenda sana deep inside my heart. Kutoka kwa roho yangu nawapenda. Mimi huwa nasema ukikaa na mtu, hakuna mtu mwenye hana udhaifu.
Yes.
Watu wote wako na udhaifu. Hata na mimi wamenipokea na udhaifu wangu.
Yeah.
Lakini mimi nawapenda sana kwa sababu na wao wamenionyesha upendo Wamekuwa karibu na mimi na niliwajua kitambo nikiwa mahali panaitwa Maji Mazuri. Hapa Mwiki tu, yes, hapa Mwiki tu Maji Mazuri kuna mahali nimekaa 10 years huko Maji Mazuri, na jirani wangu mwingine tulikuwa tunakaa na yeye anaitwa Jori.
Hapo hapo Kasarani. Jori.
She was a good friend of mine. Alikuwa rafiki yangu mzuri, alikuwa anakaa na mimi vizuri. Yaani tulikuwa tunakaa vizuri kama masisters, watu wa nyumba moja. Hata mimi ningekosa kitu kama sukari ama nini chochote ningekosa, angeniambia usikuwe na haya ya kuniomba, na mimi namwambia usikuwe na haya ya kuniomba. Tukakaa vizuri. Hata alikuja akahama, alafu baadaye kutoka Rwanda akarudi akasema hapana, mimi lazima nitafute yule mama tukae plot moja, akarudi tukakaa pamoja. Na huyo mama naweza sema amekuwa kama destiny connector kwa maisha yangu, kwa sababu kupitia yeye amenionyesha huyu ni rafiki yangu, huyu ni wa familia yangu.
Wow.
Si unajua nyinyi, mtu mmoja anaweza kuwa na karibu kila mtu anasema ni wa familia yake, wa familia yake.
Hata wanafanana.
Ehe. So mimi ameniintroduce kwa marafiki wengi, lakini akiniintroduce kwa mtu nikipatana naye siwezi mpita, kwa sababu ni rafiki yake, namfanya rafiki yangu. Na kupitia hapo sasa, wakati nilihama huko Maji Mazuri nikakuja hapa Mwiki, nikapatana na wale watu, na wale watu wakaniintroduce kwa watu wengine. Sasa ikawa tunakaa na Wakongo kama ndugu na dada, na mimi Wakongo ni wazuri sana, nawapenda.
Oh.
Kitu ingine naweza sema uzuri wa hawa Wanyamulenge, wamenifunza maombi. Mi napenda vile wana worship Mungu, napenda vile wanaomba, napenda vile wana dress, wale wanawake vile wanavaa hiyo dressing code yao.
Wanavaa vitenge.
I really like it.
Amen.
Mimi hiyo kuvaa kwao imenishinda juu sipendi kuvaa vitu refu, lakini nikiona vile wamevaa nasikia vizuri.
Yeah.
So hiyo kunifunza maombi, mimi ni mzaliwa hapa Kenya na Nairobi sisemi nimekaa miaka mingi na Maji Mazuri nimekaa miaka 10. Lakini nikikwambia ukweli, hii mlima yenye iko hapa Githurai, nyinyi mnaitwanga Msozi, eh?
Githurai. Msozi.
Yeah. Hii Msozi yenye iko hapa Githurai sikukuwa naijua. You can imagine I'm a Kenyan na sikuwa naijua.
Yes.
Lakini hao Wakongo kupitia hiyo urafiki wangu na wao walikuwa wananiambia sikuje tuende kwa mlima tuombe, hata nakataa. Lakini nikafika kwa hiyo mlima nikaijua, na kupitia pale Mungu amenibadilishia maisha, amenifanyia mambo mengi makubwa. Na tena mimi nikaona ni marafiki zangu wamekaa na mimi vizuri. Na mimi I believe in support.
Yeah.
Naamini kusupport mtu mwenye unakaa na yeye.
Amen.
Either unaweza msupport kimaombi, kimawaidha, unamsupport na kitu yoyote yenye unaona wewe unaweza. So wakati ni majirani zangu wanaweza niambia leo kwa kanisa yetu tuko na wageni. Haki Mama Koisi ukuje ututembelee. Siwezi nikakataa.
Yeah.
I support them by fellowshipping with them na kuomba na wao. So ninatoka naenda kwa kanisa zao, naomba, napenda vile wana worship. Yaani hata hizo wimbo zenyu mkiimba sielewi maana yake, lakini nasikia nimeingia deep spiritually.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa sana.
So mara ya kwanza mimi kuworship na Wakongo ilikuwa kanisa inaitwa Zion Temple.
Hapo ya Kasarani.
Hiyo ya Kasarani. Alafu nikakuja nikaingia Grace Ministry iko pale Kasarani bado.
Yes. Tabernacle.
And then sasa huko sikukuwa karibu sana na hizo ministry.
Yeah.
Lakini wakati nimekuja hapa Mwiki, nimekuja nikapata marafiki wazuri. Marafiki wananipenda na sisemi wa huko hawakuwa wananipenda.
Yes.
Sasa nimepata wengine hapa na kuna kanisa inaitwa Calvary. Au watu wa Calvary ni marafiki zangu kuanzia kwa pastor au washirika wa huko na ndio majirani zangu na tumekaa vizuri.
Yes. Hapo ni sawa kabisa. Karibu sana kwa Wanyamulenge.
Asante.
Ehe.
Na nawapenda sana.
Kwa juu umewapenda ndio maana umejifunza lugha yao. Sasa tunaingia kwa utatuambia ile maneno unajua ya Kinyamulenge, Wakongo Wanyamulenge, greetings ama ile yote unajua. Unajua kuna watu ambao wanakuona, wanakufuatilia, wanakusikia, wanafurahi. Hata unajua hata si Wakongo wanafurahishwa na nyinyi kwa sababu Kenya wametushikilia, wametukaribisha. Kutukaribisha tukajisikia comfortable.
Asante.
Ni sawa. Huko Kongo kuna vita mbalimbali na kuna ubaguzi na makabila. Tukifika Kenya, Kenya tunaipenda. Kuona Wakenya ambao wametupenda sana, hata na sisi tunafurahia sana.
Amen. Karibu sana.
Sasa tuingie kwa mambo ya mila ama kilugha sana sana ya kusalimiana. Namaki.
Ni meza kabandi.
Urakomeye?
Cyane.
Nandi meza. None nitwa Baruhura Peter.
Witwa nde? Okay.
Wewe witwa nde?
Patricia Wakasiaka.
Patricia Wakasiaka? Aha. Uri umuki?
Ndi Munyakenya, ndi Mubaluya.
Ufite abana bangahe?
Batatu.
Ufite abana batatu. Umukuru ni umuhungu cyangwa umukobwa?
Mukobwa.
Ni umukobwa. Uwa kabiri ni umukobwa.
Mkoba.
N'uwa gatatu ni umuhungu.
Muhungu.
Mbese ufite abana batatu? Warabyaye kabisa.
Cyane.
Ni sawa. Uri umukirisitu?
Ndi Mkristo.
Uri umukirisitu? Urasenga neza ukumva bimeze neza?
Ndasenga cyane.
Ni karibu cyane.
Asante. Kitu ya kwanza naweza sema, Wanyamulenge karibu Kenya, msikie mkiwa huru na muendelee na maisha yenu.
Yes.
Kwa sababu mapito huwa inakuja. Na kuna wakati ambapo mapito inakupata kama hauko tayari kwa hiyo mapito. Sasa kama nyinyi mapito iliwapata kwa hiyo wakati, mkajipata mkiwa Kenya.
Yes.
Na nimeona Wanyamulenge wamefika mahali wamezoea maisha ya Kenya.
Yes.
Wale ninakaa na wao. Unajua kitambo wakikuja hapa nilikuwa naona wamama wanakaa kwa nyumba, hawafanyi kazi. Nikiwauliza ni kwa nini, hata hao walikuwa wananiambia wanaona wanawake wa Kenya wako very hard working, wanafanya kazi kwa bidii.
Yes. Yes.
Nikawaambia tu ni mambo ambayo tumeyapitia kwa maisha yetu hapa Kenya wanawake.
Yeah.
Sisi wanaume wetu huwa wapendi ati mwanamke kila saa anamwekea mkono anamwambia nipei, nipei. Wanaume wetu wanapenda hawa wafanye kazi na sisi tufanye kazi. Na tukiingia kwa nyumba tunasaidiana.
Yes.
Lakini siku hizi nafurahia kwa sababu nimeona hata Wanyamulenge wamekuwa tu kama sisi. Hakuna tofauti. Ninaona huku wanachukua hizi besheni, wanaweka nyanya, wanazungusha. Naona wanatembea na vitenge wanazungusha.
Yes.
Naona wanazungusha viatu. Naweza waambia wasichoke. Kwa ile muda ambaye Mungu amewaweka hapa wasichoke. Wamejipata Kenya, kwa hivyo waendelee kufanya bidii. Lakini kwa hayo yote waeke Mungu mbele. Kwa sababu Mungu ndio anaweza yote. Hata sisi tuko Kenya, ni nchi yetu, lakini tunakuwa tunapitia mambo magumu. Isipokuwa ni kuomba tunaomba.
Yeah.
Shetani hawezi furahia kuona mtu anakaa na amani, especially mtu mwenye ni uzao wa Mungu.
Yes. Yes.
Mimi historia ya Wanyamulenge nikiangalia sometimes huwa naangalia kama kuna wakati nilikuwa huko kwa Msozi.
Yes.
Ninaona vile wanakuja wanaomba, wanaomba, wanaomba. Nikafungua kitabu ya Exodus. Nilikuwa nataka kusoma vizuri vile wana wa Israeli waliteseka kwa mikono ya Farao. Mpaka Mungu akafika mahali akasema amesikia kilio chao na anakuja kuwapanguza machozi.
Yes.
Naye alikuwa amemweka Musa mahali kwa msitu.
Yes.
Musa akatayarishwa hiyo miaka yote akakuja akawatoa. Kwa hivyo hii historia ya Wanyamulenge nimekuja kuona inafanana kama na ya wana wa Israeli.
Yes.
Kwa sababu unajua mahali penye walikuwa wamesettle, wametolewa pale. Na hata wengine wako huko bado na wanaendelea kuteseka.
Unateseka.
Na wamekimbia, wamekimbia. Wana wa Israeli walikuwa wanakimbia wakienda kwa nchi tofauti. Na kila mahali ambapo wanafika unapata kuna watu wanawafukuza, wanawachapa, wanawafanyia nini, lakini Mungu alikuwa tu pamoja na wao. Na kuna wengine hata walifika kwa nchi zingine wakaiga tabia za hizo nchi. Unaelewa?
Yes.
Na wakakaa na Mungu. Kwa mfano kama walikuwa wakifika mahali kama India, wacha tuseme kama Wanyamulenge wamefika India. Wanaweza fika India wakasahau Mungu wakaanza kuabudu miungu na Mungu anakasirika. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anawapenda, Mungu akasema nyinyi ni watu wangu. Anakuja anawachapa kiboko, anawapatia ghadhabu, wanaacha hiyo mambo, wanafanya nini? Wanafuata Mungu. So mimi kitu yenye ningeambia Wanyamulenge ni kitu moja. Wafanye bidii kulingana na vile na situation ya Kenya. Wafanye bidii kabisa, wasaidie wazee wao. Wazee wakienda kutafuta na hao wanaenda kutafuta. Hiyo ndio maisha yetu hapa Kenya, ili waweze kusaidiana kumanage maisha ya Kenya. Kitu ingine mimi ningependa kusema, Mungu anapenda mtu mwenye amesimama na utakatifu. Ukitaka Mungu akutendee jambo, unasimama na utakatifu. Kwa sababu nilikuwa naona Mungu anafika mahali anakasirika, anaambia Musa ama naambia hao viongozi wenye walikuwa wanaongoza wana wa Israeli ndio wafike kwa nchi ya Canaan. Hata niko sure nyinyi mnaelekea tu mtafika Canaan. Sijui Canaan yenu ni wapi, lakini Mungu ndiye anajua kwenye mtafika. So Mungu alikuwa anaambia Musa, mimi nimekasirika na mambo yenye wana wa Israeli wanafanya. Mimi nimewatendea mambo mengi, nimewalinda, nimewapigania, lakini wanafika mahali ni kama wananikataa. Kwa sababu ya hiyo mimi nakuja kuwapatia kiboko. Sijajua historia yenu sana, lakini nimejua tu mmetoka kwa sababu ya vita. But mimi naweza sema hata wakiingia Kenya, Kenya kuna challenges mingi na kuna mambo mengi mazuri na kuna mambo mengi mabaya.
Yes.
Wanyamulenge wachague kufuata mambo mazuri, mambo ambayo yatamfurahisha Mungu.
Yeah.
Kwa sababu the more wanachelewa kufurahisha Mungu, the more baraka zao zinafanya nini? Zinachelewa. Na the more Mungu anachelewa kuondoa kwa shida ambazo wako nazo. Kwa hivyo wao wakae tu Kenya, lakini waombe Mungu sana. So unaona kama ni hao walinipeleka kwa hiyo mlima na wamenifundisha maombi.
Yes.
So mimi naweza sema washike tu hiyo njia. Mungu hataki mtu mwenye amejichanganya. Hataki mtu mwenye leo uko kwa maombi, kesho uko kwa usharati. Leo uko kwa maombi, kesho uko kwa uchawi. Leo uko kwa maombi, kesho uko kwa group mbaya. Unakuja unajichanganya. Mungu hataki. Especially kama uko kwa vita. Vita za kiroho na vita za kimwili. Inatakana uwe ni mtu mwenye umesimama vizuri.
Ndio Mungu aweze kukutetea, afanye nini? Akuondoe katika hiyo hali yenye uko ndani. Yeah.
Oh, hapo ni sawa kabisa, ubarikiwe. That is, hiyo ni advice ya muhimu sana.
Asante.
Aha. Challenge za Wakongo hapa Kenya, unaweza kuadvise nini? Challenge nasema kimaisha sana sana hawana ma ID because they are refugee. Ni sawa sawa. One. Ya pili, huwa wakifanya biashara za vitenge huko mbalimbali wanakutana na hawa wakora, wanashikwa, wanapigwa vibaya sana.
I know. I know, I know.
Wakongo wanaanza kunungunika moyoni.
Yeah, hiyo kitu ninaijua.
Ya tatu ni ile umesema ya wamama wa Kongo Wanyamulenge wamezoea kuketi kwa nyumba, wanachunga baba ni yeye ataleta mapato na maisha ya Kenya ni ngumu sana. Hiyo unaweza kuwaambia nini? Kwanza maisha ambao wamefika hapa hawapati ID, utawashauri aje wavumilie?
Okay. Mi kitu yenye naweza sema upande wa ID kitu yenye nimeona, although hiyo kitu sijaingia ndani sana deep nikajua, but upande wa ID kile ninajua, mtoto yoyote wa Mnyamulenge mwenye atazaliwa hapa Kenya anaweza kauntiwa kama citizen, akapatiwa birth certificate na akapatiwa ID.
Yes. In Kenya. Yes.
Lakini unaona wale wazazi wamekuja saizi wako under UN na wanahesabiwa kama refugee.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo kupatiwa hiyo card inakuwa ngumu.
Okay. Hiyo umesema. Aha, second, hiyo ya pili.
Yes. Ya pili, hiyo ya kushikwa.
Wanashikwa sana, wanapigwa na anafanya biashara za vitenge.
Yes.
Aha.
Hiyo kitu ya kwanza ni makosa. Mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni makosa. Kwa sababu hata maandiko inasema mpokee refugee vizuri, ama mwanamke yatima, ama mwanamke mjane, ama mtoto yatima, wanafaa kuwekwa vizuri.
Yes. Yeah.
Mungu anakasirika wakati ambapo anaona marefugee wanateswa. Imeandikwa kwa Biblia.
Yes.
So mimi kitu yenye naweza sema, hata sisi wa Kenya huo tunatakiwa.
Oh.
Unaweza kuwa unatembea kwa barabara unasikia mtu anakuja kuambia nimeibiwa simu, watu wanapiga nduru ya vitu kama hizo. My advice is this.
Yes.
Mawaidha yangu ni hii. Wakitembea asitembee mtu mmoja.
Aha.
Unajua sometime wanaweza toka kwa nyumba kama watatu.
Yes.
Anasema mimi naenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine hapana. Watembee wakiwa watatu ama wanne kwa kikundi.
Kwa kikundi, kwa kikundi.
Akifika mahali akiona mwenzake anaongea na customer anauza, anakaa hapo kando kidogo. Akimaliza akishapewa pesa yake, wanaambatana kwa kikundi.
Wanaendelea.
Kwa sababu mtu akiwa mmoja anaweza tendewa kitendo kibaya. Na hiyo naweza sema inakuanga tu bahati mbaya.
Hiyo ni kweli sana. Oh, yeah.
Hizo ni program za shetani, inaweza kuwa tu ni bahati mbaya kwa sababu kwa mfano kama mimi ni mwizi, siwezi panga ati Mkongo leo atapita hapa, nitajuaje kama atapita?
Yeah, hiyo ni kweli.
Unaelewa? Wewe unapanda gari yako unaenda Nakuru.
Hiyo ni kweli.
Kama juzi kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaomba naye kwa mlima na ni customer wangu sana, nani Mnyamulenge.
Mkenya? Mkongo?
Akakuja akaniambia brother in law yake alikuwa ameenda Nakuru kufanya kazi. Kufika huko alipiga kona mahali. Wakati alipiga kona mahali, watu wakakuja wakamwambia sijui tunataka simu ama tunataka screen protector. Wakati alinama chini anataka kutoa kwa bag, wakamgonga hapa. Unaona? Wakimgonga akaanguka chini, wakachukua vitu zake. Uzuri kuna mama alitokea pale Mkenya akapiga nduru na wakamsaidia.
Oh.
Sasa unaona alikuwa peke yake. Unajua ajali, tunasemanga sisi wa Kenya tunasema ajali haina kinga.
Yeah.
Unaelewa? Huwezi zuia ajali, lakini sometimes unaweza zuia.
Yeah.
Mkitembea wanne ama watano ama watatu ama hivyo, mkiwa kwa kikundi inasaidia.
Yes. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo si shida ya Wakongo tu Wanyamulenge, ni shida ya Wakenya wote.
Hapana. Kenya kuna hiyo shida.
Okay.
Yeah.
Ni kuzidi kuomba. Aha. Ya tatu tumesema wakina mama wa Wakongo sana wamezoea mambo ya kulala kwa nyumba ama wamezoea wababa ndio wanaelekea kwa mapato sana. What is your advice?
Hapo kuna mambo mawili. Unajua hata sisi hapa Kenya kuna wale wazee wenye wapendi wake wao kufanya kazi. Mzee anataka bibi yake akae nyumbani, ashughulikie majukumu ya nyumbani na majukumu ya watoto. Akikuja nyumbani ampokee vizuri, apate kila kitu iko sawa. Lakini kuna wazee wanapenda kusaidiwa na wake wao. Iwapo mwanamke Mnyamulenge ama Mkenya, mume wake amekataa asifanye kazi, unajua naye akitoka aende nje kufanya kazi, hiyo ni kama kuharibu ndoa, kwa sababu ni vizuri anyenyekee. Lakini iwapo mzee wako amekuruhusu, enda ufanye kazi.
Enda.
Tafuta kitu yoyote yenye inaweza kufanya ufanye kazi, kwa sababu hapa Kenya nasikia kama Rwanda huwezi fanya kazi kama wewe si profession. Lakini unaona hapa Kenya hata kama mtu hajasoma, hata ukitembea na nyanya kwa barabara tutakununulia. Hata ukitembea na kitenge kwa barabara tutakununulia. Unaona nchi yetu wameweka watu free.
Yeah.
Hata ukitembea hapa kwa barabara kuna vibanda hizi za mboga, vibanda za nyanya, kuna hizi masoko za nguo, kuna soko hizi, kuna hizi duka zimeweka unga. Si hata mimi kuna Wakongo nanunulia unga, kuna Wakongo nanunulia mchele kwa sababu mimi napenda hii kaunga. Si unaelewa kaunga?
Unaipenda sana.
Napenda kaunga, hiyo ndio nakula kwangu kwa nyumba.
Iko sawa?
Iko tamu sana. Hata nikikula ikiisha, niko na marafiki hata wengine sijanunua, wananiletea. Wananiambia mama Koi, tunataka leo ukule hii unga, wananibariki naye na nakula. Na nimesikia hii unga ikiwa tamu sana.
Yeah, iko sawa.
So mtu mwenyewe inalingana na kapito yake.
Yes.
Unajua hapa Kenya hata ukiwa na 300 unaweza anzisha biashara. Unaona ukiwa na 300 unaweza enda hapa Githurai ukanunua nyanya na kitunguu ukaziweka kwa besheni. Nyanya moja unaweza nunua shilingi na uuze shilingi 5. So umepata nini profit ya shilingi 4.
Yes.
Unaenda hivyo hivyo polepole, Mungu anakufungulia
Okay.
vitu zingine.
Hiyo ni muhimu sana.
Yeah.
Advice yako ni muhimu sana. Kuna difference ya Wakenya na Wakongo nimeona. Wakenya hawazai sana.
Yes.
Wako watoto wawili, watatu, lakini Wakongo wanazaa sana. That is difference. Wewe unaonaje hiyo? Wazae waendelee kuzaa ama wewe unaonaje?
Wakongo waendelee kuzaa.
Waendelee.
Yes. Kuzaa ni vizuri, watoto ni baraka. Na tena sisi wa Kenya si ati hatupendi kuzaa kwa sababu tuko na shida ama hatupendi. Unajua sisi wa Kenya ndoa zetu si kama zenyu. Mimi kuna vitu nyingi sana napenda na Wanyamulenge.
Yes.
Na hiyo ndio kitu imefanya mimi nimewasongea karibu. Kwa sababu mtu kama mimi saizi siko kwa ndoa.
Oh, pole sana.
Mimi niko peke yangu, nalea watoto wangu peke yangu.
Pole sana.
Lakini nikiona hivi Wanyamulenge wako na ndoa zao, nimewasongea karibu, nataka nijue kwa hizo ndoa zao wanafanya nini ndio ndoa zao zinadumu. Unanielewa? Sisi wa Kenya unajua tuko na ile uoga. Mnaoana na bwana vizuri hata kama ni kwa harusi kwa church, alafu inafika mahali ukizaa watoto wengi, sijui mbona Kenya kuna shida ya ndoa. Unapata mwanaume anakuacha hata na watoto 5. Unaelewa?
Sana.
Sasa we unabaki ukilea watoto peke yako.
Peke yako.
Sasa huo tunaona ni heri mtu azae mtoto mmoja ama watoto wawili.
Oh,
Kitu ingine pia uchumi ya Kenya imekuwa ngumu.
ngumu sana.
Maisha imekuwa ngumu. So huo tunafanya hii mambo ya kupanga uzazi. Unaweza pata unapata watoto watatu ama wawili, ama kama sio hivyo unaweka distance ya miaka 5 5. Lakini mi nasema kama wewe bwana yako mnapendana na mnaishi vizuri, zaa.
Za.
Yes.
Aha. Tukiendelea kwa hiyo, kuna kitu nasema nasikia I'm sensitive sana. Now hauna uko na watoto. Lakini bwana nilikuwa nimezani bwana ameaga dunia. Sikuwa najua kama bwana ako area.
Yes.
So imeendekaje? Unajua hiyo shida uko nayo, kuna wengine wa Kongo ama wa Kenya wako na hizo shida. Please try to give testimony kidogo.
Ehe. Upande wa hiyo ndoa singependa kuingilia hiyo mambo ya mahusiano yangu sana.
Okay.
Lakini kuna kitu moja naweza sema, mi nimekuwa single mother karibu miaka 8. Na hiyo miaka 8 nimepitia mambo mengi mazito na nimeona kitu inaitwa rejection. Unajua ukiwa single mother si watu wote wanakuamini. Unaelewa?
Yes.
Watu wengi wakiona hata unaongea na wazee wao ama wanaona unaongea na kijana ama mwanaume yoyote, wanaona ni kama wewe kuna vitu zenye unafanya zenye hazistahili.
Yeah.
Lakini kwa kweli unaweza kuwa umesimama haufanyi vitu kama hizo. Kuwa single mother, challenges ziko mingi sana kwa single mother. Challenge ya pili, kulea watoto peke yako si rahisi. Kuna wakati unaona hata unaona una wish baba yao angekuwa karibu kwa sababu kuna vitu angefanya. Lakini mimi naweza sema kitu ambacho kimenisaidia mimi personal, mimi mwenyewe ni maombi.
Maombi.
Yes, kwa sababu hata wakati ndoa yangu ilikuwa inaenda kuvunjika, kusema ukweli, nimetembea kwa mapasta wengi wanisaidie. Hapo mbeleni nilikuwa najua Mungu kweli kabisa, nilikuwa naomba.
Ulikuwa mwombaji sana.
Nilikuwa muombaji. Wakati hiki kitendo kimetokea kwa ndoa yangu, ati nikakuja nikaachana na mzee, kweli nikaona kabisa mimi siwezi kaa na yeye.
Yes.
Nikaona nitakaa peke yangu. Nilienda kutafuta mawaidha kwa makanisa, nikitaka hao mapasta wanisaidie ili niweze kujenga ndoa yangu, kwa sababu mimi nilikuwa najua Mungu ndiye anaweza yote. So nilikuwa nataka wanisaidie maombi. Lakini makanisa mingi nilienda, nilikuwa wengine walikuwa wananiambia nitoe pesa. Wananiambia kuna madhabahu zinanifuata, sijui nitoe pesa, wavunje hizo madhabahu, vitu kama hizo. Na mimi hiyo pesa kwa hiyo saa hiyo sikukuwa nayo. Unaenda kwa makanisa mengine unapata kuna watumishi wengine wanataka kulala na wewe. Unaona, wanataka usharati.
Usharati. Na ni bishop ama pastor, yes.
Yes, ama watu wengine. So mimi nikaona hiyo siwezi. Na hata hiyo kitu hapo kwa hiyo ya kuombewa ndio ilinifanya pia mimi nikapenda hawa Wanyamulenge. Sijawaelewa vizuri sana, lakini kuna Sijaangalia negative side, makosa yao, kwa sababu nilitaka tu kuangalia uzuri, ni benefit kwa kitu yenye imenipeleka. Kuna pasta mmoja alinipata nikiwa kwa hiyo shida, anaitwa Maniragaba.
Nani Ragaba?
Yes. Anaomba na huko Agape Light Umoja One.
Namjua.
Huyo pasta ni rafiki yangu sana. Nilimjua kitambo sana sana, akinipata huko Maji Mazuri nikiishi huko Kasarani, akaniongelesha, tukakuwa marafiki, akaniombea kabisa. Na alikuwa ananipatia mawaidha mazuri. Akanifanya nikakuwa na ile tamaa ya kuomba na hawa Wanyamulenge. Alafu pia nikakuja nikapatana na Apostle Tezijayo. Mtu mzuri sana. Rafiki yangu ninampenda, alinipokea vizuri, akanipatia mawaidha. Yeye alikuwa ananifunza tu kuomba, ananifunza kusoma neno, ananiambia vile nikikaa kwa njia za Mungu mambo yote yatakuwa sawa.
Nani? Apostle?
Apostle Tezijayo.
Yes.
Nilimjua kwa miaka mingi, si saizi. Nilimjua kabla ajenge hii kanisa, alikuwa hiyo side nyingine.
Oh. Umoja.
Sio Umoja, hiyo side ya huko.
Oh, uko kwa Bookshine.
Mwiki hapo mbele. Bookshine, alafu alikuwa anakaa hiyo side. Hapo ndio tulijuana na yeye.
Yes.
So alikuwa akiniongelesha na nikaona he, kwani hawa mapasta wa Nyamulenge ni tofauti na wa kwetu. Kwa sababu mimi naenda kwa kwetu wananiambia nipatie pesa fulani, ama mwingine anataka kufanya usharati na wewe juu anaona uko single na anaona ni kama uko desperate. So mimi nikaachana na hizo vitu, nikaona nime give up. Nikaamua sasa juu mimi nime give up, wacha niendelee na maisha yangu. Lakini sikuwa najua ati katika hiyo process Mungu anataka nimtumikie. So katika hiyo process mimi nikaendelea kuomba. Unajua ukianza kuomba hata unaona ni kama vitu haziwezekani, mbona Mungu ameniacha vitu kama hizo. Lakini ilifika mahali nikiendelea kuomba, I was so strong. Nikakuwa very strong. Hata hiyo maswali na manunguniko yenye nilikuwa nayo kwa mawazo yangu nikaachana nayo. Mimi nikaendelea tu kuomba. So nikarealize kumbe there is something that God wants me to do for him. Nikienda kwa Apostle Tezijayo na wengine wananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu ambazo Mungu anataka umfanyie. So mimi nikaanza kusema kama Mungu ameniita, unajua this is a calling, hii ni mwito. Na watu wenye wako na mwito maisha yao inakuwa tofauti na watu wengine. Unajua calling, usipojua uko na calling, hiyo kitu itakusumbua mpaka wakati ambapo utapata ufunuo ati mimi I have a calling. Mungu anataka nimtumikie kwa wito fulani. Hapo ndio utajua sasa vile Mungu anataka ukae. So wakati nilijielewa ati mimi ni nani, sikuangalia hata mambo ya ndoa yangu, na sikuangalia vile watoto watakula na vile watoto wataishi na vile watoto wanavaa. Everything niliachia Mungu. So mimi nikaendelea tu na kazi ya Mungu. Hata kama niko na chemist ninauza, lakini sana sana akili yangu haikai kwa hiyo chemist. Ati nifanye biashara hapo, maisha yangu seek and you shall be given. Unaona? Na Mathayo 6:33 nasema ati wale wanitafutao kwanza, mengine yatawafuata baadaye.
Baadaye.
So mimi nikaendelea kutafuta Mungu, Mungu akanipatia ushindi. Hata venye watoto wangu wanasoma saizi, kama huyo mkubwa ako form 2. Huko shule yenye alienda alipata sponsorship. Anasomeshwa from form 1 to form 4. Na kuna watu wengine wanagharamia shopping yake. Haya, huyu mdogo naye nikampeleka public school, na sometimes baba yake, the father, baba yao amekuwa very supportive. By the way, amekuwa akinisaidia sana. Anasaidia watoto wake iwezekanavyo. Huyo kijana mdogo siko na yeye, hako ushago.
Kwa babake.
Ako tu kwa wazazi wa baba, lakini baba ako na mke mwingine mahali.
Oh.
So mimi nimefocus kwa mambo ya Mungu, na kweli Mungu amenisaidia kusimama na kuishi single mother si rahisi. Kitu yenye nimeona kwa single mother as a challenge, unapitia kitu inaitwa rejection.
Rejection.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, unakuwa kama, yani ni kama kila mwanaume anataka kuwa na wewe.
Kulala na wewe.
Yes. Unajua kila mwanaume akiona uko single anakuja na kufanyia hapo jokes to jokes, aone kama utaingia box.
Yes.
Na kuna sometime hata unaweza pata,
Hata unaomba, hata ukiomba.
yes, kuna sometime hata unaweza pata hiyo ni majaribu na iko pale. How are you going to fight the temptation?
Yes.
Unaweza pata sometimes hata umeingia kwa hizo majaribu, unaelewa? Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu unaendelea ukiomba Mungu, unajua hujasahau kuomba. Bado unaomba, unaambia Mungu, ni wewe ulikubali nikakaa katika hii situation. Na wewe unajua ni lini utaniondoa. Kama vile wana wa Israeli walikuwa wanalia, Mungu tunateseka kwa mikono ya Farao. Na unajua walifika Misri kwa sababu ya Yosefu, juu walikosa chakula kwa nchi yao wakakuja huku. So wakaendelea kukaa pale. So mimi nilikuwa nalilia Mungu, naambia Mungu, ni wewe ulifanya nikakaa katika hii hali. Kitu ya kwanza, Mungu sasa nimejielewa mimi ni nani. Na wewe uliniambia mimi nikae na utakatifu, kwa hivyo nataka unisaidie. Ulinde mwili wangu, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nataka unisaidie. Hao wanaume wanakuja kunichezea, sitaki kukosana na wao. Nataka unipatie majibu ya kuwapatia. Ili majibu yenye nitawapatia tuendelee kuwa marafiki, waendelee kuwa customers wangu na tuishi kama majirani. Na kweli Mungu alinifanyia hiyo jambo. Tumeendelea kukaa kama marafiki, tumekuwa majirani, umekuwa customer wangu, sijaona shida yoyote. Na hata watu wengi wanajiuliza, hii chemist yako ni ndogo hivi, kwani Chakula ya watoto wako, masomo, kila kitu bla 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 inatoka hapa. Hata wengine wamekuwa wakisema mimi nafanya umalaya, ati ndio nipate chakula ya watoto, nipate mavazi ya watoto na yangu. Lakini hapana. Mungu amekuwa mama kwangu. Mimi for this ministry, okay, naweza sema mimi sijamwagiliwa mafuta kama apostle ama pastor ama nani, lakini what I know is that I'm a prayer warrior. Mimi ni muombezi. Na through praying nikiambia Mungu, najua praying is talking to God. Unaambia Mungu what you want and God will do it to you. So kuna sometime hata naona mimi nimekosa pesa za kufanya kitu fulani, naomba na nasahau hiyo kitu. But there was a time I've been praying for people. Nimekuwa nikiombea watu. Kama tu mchezo, mtu anakuja kuniambia niko na hitaji fulani. Ah, mama Koi, mimi nataka kwenda ng'ambo na najua wewe ni muombezi, niombee. Naombea mtu, napata mtu anaenda ng'ambo. Kimchezo. Kuna Waganda niliwahi ombea walikuwa huko Kasarani wakaenda ng'ambo. Kuna Wanyamulenge nimeombea wameenda ng'ambo. So ikifika time kama hii, I think Mungu anawafanya wanakuwa tu na hiyo kunifikiria. Unaona hiyo wakati yenye sina kitu, wananitumia kitu. So nimekuwa hiyo kitu Mungu amenipigania katika hii hali ya single motherhood. Na mimi sitamani kukaa single maisha yangu yote. Kwa sababu nimeona hii kukua single, kitambo nilikuwa nasema nataka kuwa single kwa sababu ya zile challenges nilipata kwa marriage. Lakini nimekuja kuona siwezi kaa single kulingana na majaribu yenye ninapata. Of course I'm a human being. Na napata temptations from outside.
Yes. Yeah.
So, but sitaki kujitafutia. Unaelewa? Kwa sababu nikijitafutia naweza anguka kwa ule mtego kama wa kwanza. Niingie mahali ambapo hapastahili. Kwa hivyo ninangojea wakati wa Mungu ufike na mimi niweze kupata partner wangu.
Yes.
Yeah.
Oh, poleni sana na Mungu azidi kuku.
Na kuna kitu moja sijasema. Nimesema niko na watoto watatu. Lakini ule mwenye mimi nimezaa ni
Mmoja.
mmoja.
Wengine?
Wengine ni watoto tu ninalea.
Oh.
Ya msichana mkubwa huyo na kijana wa mwisho ni watoto tu ninalea. Ni watoto nilikuwa napea usaidizi, lakini Mungu amewasaidia tumeenda through.
Oh.
Yeah.
Hapo ni sawa sana. Aha, tukielekea kwa kukomesha, nataka kuuliza how your discipline kwa maombi. Unajua wewe ni mwinjilisti, wewe ni prayer, huh? Najua every day ninakuona ukienda kwa mlima, si sawa? Unaenda ni kama 6 ama 5?
6.
6 every day, every day. Ni kama nimekuona kama miezi 6 ama mwaka, sijui kama one year ago, huh? Nilikuwa nimekuona, si unajua wewe ni jirani. Ninawaza mama, hii discipline ni gani? Ametia hii mikakati. Kwa ni nini unaweza kufundisha wamama, hata vijana, hata wazee? Unajua watu siku hizi watu wanasumbuka sana. Na wanasumbuka na kuna Mungu, hawaombi, ni wavivu sana, hawaombi. Lakini wewe naona every morning naona 6 naelekea kwa mlima. Ni umeweka discipline gani ama unaweza kuambia hao wengine wanakuangalia ama ndugu zako wa Mwiki Wanyamulenge, kwa sababu maisha yetu na maisha yetu ni katika Yesu Kristo. Ni nini unaweza kuambia?
Okay, kwa hapo kuna mambo mawili ndaongelelea juu yake. Jambo la kwanza, siwezi kupenda kwa sababu ya kitu yenye uko nayo. You understand?
Yes.
Kama wewe ni rafiki yangu nakupenda, hata wakati wenye uko na shida nitakushikilia. Na wakati wenye uko kwa raha tutafurahia pamoja. Unajua kuna watu wengi wanapenda Mungu na wanakumbuka Mungu wakati ambapo wako na shida. Hata kama ni waombezi, hata kama ni mapasta, hata kama ni nini. Wakati huo ndio watakimbia kwa mlima, watakimbia kwa kanisa, walale wiki mzima usiku, wafunge wakati ambapo wako na shida. Kile mimi ambacho Mungu amenitrain ni kumpenda wakati wote. Wakati wa shida na wakati wa raha. Na kitu yenye imenifanya nikaendelea hivyo, kuna matunda ambaye nimeyaona kupitia maombi.
Yes.
Na ikanifanya nikakuwa na self control na self discipline. Kwa sababu mimi mwenyewe ninajua ni nini natafuta kwa Mungu. Na najua Mungu amenitendea nini. Unajua sometime mtu anaweza kuona kutoka nje na kujaji venye uko kutoka nje. Unaelewa? Lakini hajui from the inside. Ndani iko aje. So mimi ile muda nilianza kuomba na ile muda nimekuwa na Mwenyezi Mungu pamoja tukiambatana, kuna kitu moja niliambia Mungu. We Mungu, nakuomba tafadhali. Nakuomba tafadhali unisaidie. Dunia iko na mambo mengi, lakini mimi Mungu ninakuomba unisaidie katika hii safari, si rahisi. Naomba ushikanishe roho yangu na yako. Na usikubali chochote cha dunia kinitenganishe na wewe. Iwe ni wanaume, iwe ni pesa, Iwe ni raha za dunia, Mungu nakuomba tafadhali unisaidie nisitengane na wewe, unilinde kwa hii safari mpaka kuzeeka kwangu, mpaka kufa kwangu, nataka nikuwe pamoja na wewe. Na nikaambia Mungu hata na uzao wangu nataka ukutumikie, ufanye kazi yako. So mimi kuna sometimes hata napata difficulty ya maisha, lakini nikipata kitu mzuri, kitu ya kwanza naenda nayo hiyo kitu yangu mzuri. Hata mtu akinitumia pesa ama mtu akinifanyia mambo mazuri, kitu ya kwanza nachukua hiyo pesa naweka kwa Bible, naenda nayo huko kwa mlima, naambia Mungu asante. Akiwe Mungu, angalia vile umenifanyia, angalia vile yani mimi kitu yoyote kwa maisha yangu nimelearn kushukuru Mungu. Hata nikilipa nyumba, si kuna watu wengi wanafukuzwa kwa nyumba, kuna watu wengi hata hawana chakula.
Yes.
Mimi hata nikilipa nyumba, hata nikipata rent, naenda kwa mlima asubuhi, naambia Mungu, aki Mungu asante. Angalia watu wangapi wako nje. Mimi angalia vile umenipenda, umenichagua kwa watu wengi, umenilipia nyumba Mungu, namrudishia shukurani. Unaelewa? Haya, kitu ya pili, mimi nimeona pia sometime hiyo kitu ya kwanza ya kukua urafiki na Mungu na kutaka kubenefit kwake, hiyo nimeongelelea. Kwa sababu mimi siwezi kupenda kwa sababu wewe uko na kitu.
Yes. Yeah.
Hata mimi wakati niko na mapito na niko na majaribu, lazima nivumilie na niombe Mungu mpaka wakati wenye baraka zitafanya nini?
Yes.
Zitafika. Unaelewa? Another thing, kitu imenipatia discipline ni yale mambo yenye nimepitia.
Discipline.
Yes, kitu imenipea discipline ya kuenda kwa maombi ni yale mambo nimepitia. Yale mambo nimeyapitia amenifanya nimekuwa close na Mungu. Unaelewa? Nimekuwa close na Mungu in that nilifika mahali nikajiamini mimi mwenyewe. Ati mimi tu ndio naweza omba Mungu akanisikia. Kwa sababu ya yale mambo nilikuwa naona kwa makanisa, nikitaka kwenda kwa makanisa, mapasta wanataka kufanya na mimi usharati, wengine wananiitisha pesa. Yaani nafika kwa madhabahu naona kweli mambo yenye yanaendelea kwa hii madhabahu si mambo mzuri. Lakini hapo Mungu anisamee kwa kusema hivyo. So nikaona mimi nitaishi kuomba tu kwa kujiamini. Nitaomba kwa kujiamini. Ndio maana nikaona wacha niwe naamka asubuhi naenda kuomba, na katika hiyo hali ya kuamka asubuhi na kuenda kuomba kwa mlima, nimeona nimefika mahali hata Mungu ameanza kunizungumzia mimi mwenyewe. Kuna vitu ambazo Mungu ameanza kuniambia nifanye.
Yes.
Unaweza pata Mungu ananiambia fanya hivi, Mungu ananiambia fanya hivi. Kama kuna wakati Mungu alikuwa ananiambia sasa wewe nakutaka kwa mlima every Friday. Hii program ya Friday hakuna mtu aliniambia. Ni Mungu alinizungumzia. Akaniambia Friday funga kazi. Kuwa unaenda asubuhi kwa mlima unatoka saa 7 ama saa 8. Nikafuatilia hiyo. Ikafika siku moja nikasikia sauti ya Mungu inaniambia nataka uwe unafanya mafungo ya siku 7 kila mwezi ikiisha. Every end month. Kila mwezi ikiisha naingia mafungo ya siku 7. Nafunga. So hiyo maombi, hiyo mafungo na kusikia hiyo sauti ya Mungu imenifanya nikakuwa disciplined.
Aha, ubarikiwe sana sana tena sana. Tumeongea vizuri. Tukimalizia, muda wetu umeyoyoma sana. Kuna mila mbili ya Wakongo umependa mila, eh? Umuco eh? Ni nini unapenda sana? Unawapenda sana kwa mila yao unapenda ni gani?
Mimi culture yenye nimependa kwao ni kudress.
Dress.
Dressing code. Hiyo dressing code yao ni mzuri sana.
Umeipenda?
Hata na mimi siku hizi huwa nashona hizo madesign.
Ah, wow.
Ingawaje sipendi nguo refu, na mimi huwa najisema sipendi nguo refu sana.
Yes.
Lakini vile tu naona wanavaa, actually akiwa nasikia tu napendezwa. Na si wanawake peke yake, hata wanaume.
Wanaume.
Unajua hawa vijana wa Kongo na hawa wanaume wa Kongo, sijaona wanavaa hizi matroza zimekatika katika huku.
Sana.
Unaona? Hizi zimekuja zinaitwa rugged.
Marafu. Yes.
Unapata trouser imekatika kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa. Mimi sijaona Wakongo wakivaa hivyo. Hiyo culture yao ya dressing code vile wanavaa inanifurahisha sana, na pia niko sure inafurahisha Mungu kwa sababu inafunika mwili mzima.
Yes.
Na mimi tu nimeshindwa, lakini napenda.
Ah.
Alafu kuna kitu moja pia naweza sema, kitu ambayo
Kisirimba unasemaje? Unajua kisirimba?
hey, kabisa.
Ah.
Mimi ukiniona kwa madhabahu na sirimba kwanza huko Calvary.
Eh.
Calvary niko free.
Eh. Una
Unajua ikifika wakati wa kuworship Mungu hakuna nini, nyumba ya Mungu ni ya Mungu si ya mtu.
Kongo tu tumalizie.
Sasa wewe ndio ungeleta kisirimba hapa tusirimbee. Wewe hujaleta kisirimba tungesirimba saa hizi. Lakini kuna kitu moja nataka kusema.
Eh.
Unajua kuna kitu tu nimeona about the culture ya Wanyamulenge. Unajua nimeona hii culture yao wakiingia sana wanapuuza masharti ya Mungu.
Wanapuuza?
Yes.
Yes.
Unajua ukisoma kitabu ya Galatians chapter 5:18 inaongea kuhusu, inasema penye Roho wa Mungu anatawala hakuna masharti ama sheria.
Yes.
Unaelewa? Sasa unajua mimi nakaa nao, kuna vitu zingine wananiambia, ukiwauliza mbona unafanya hivyo, wanasema ni kimila yao. Unajua sasa wakati tunaingia kwa kimila, Roho wa Mungu anaondoka.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa sana. Mimi nimekuelewa.
Umenielewa. So mimi ningependa wazingatie sana mambo ya maandiko.
Ya Mungu, Wasiingie kwa culture sana.
Mambo ya maandiko. Wasiingie kwa culture sana. Kwa sababu wakiingia kwa hii culture sana, hii culture unajua kuna vitu zingine tunaweza fanya kulingana na culture ituingize kwa usharati.
Yes.
Kuna vitu zingine tunaweza fanya kulingana na culture hata Roho wa Mungu akose kututembelea hata kama tunaomba. Vitu zingine tunafanya kulingana na culture, hey, tujipata hata tumeingia kwa vitu kama hizi vitu, yani vitu nyingi zenye hazistahili. Yeah.
Wow, that is good advice. Wanakuelewa hata wanakutazama. Unajua hii ni baraka sana kukupata kwa Methos TV. Nakushukuru sana. Mambo mawili tu waambie wale ambao wanakutazama, then we close up.
Kitu yenye ningependa kuambia ni ati wajikaze. Najua kuna mambo mengi wanapitia kwa nchi geni.
Yes.
Lakini mimi nawaambia wakisimama vizuri kwa njia za Mungu, Mungu atawapigania na atawatetea.
Amen.
Wa feel free to be at home. Na kuna mambo mengi nimeona wamepitia. Mimi kuna kitu moja huwa nasema, sipendi mtu mwenye anafanyia mwingine vibaya mwenye hajamkosea. Unajua mimi siwezi kufanyia vibaya na wewe hujanikosea.
Yes.
Kuna vitu kama mimi mwenyewe Mkenya ninaona wanafanyiwa si vizuri. Unaweza pata hata wanapita kwa barabara mtu anamtukana ama anatamka kitu mbaya, we Mkongo sijui nini nini, mtarudi kwa nchi yenu. Mimi hizo vitu I don't like them, sipendi kwa sababu mimi ni Mkristo na napenda kila mtu na najua Mungu ako pamoja na mimi. So mimi ningependa kuambia hata wakiona vitu kama hizo wapuuze. Waendelee kutupenda na kutuonyesha upendo. Unajua maandiko yanasema ati upendo unafunika chuki.
Yes.
Unaona? Wakati unapenda mtu inafunika chuki. So waendelee kuvumilia, lakini kitu ya kwanza waweke Mungu mbele na waendelee kuomba. Wasimame vizuri, wasijichanganye. Wasijichanganye. Nimewaambia hii historia yenu ni kama wana wa Israeli. Waangalie vile wana wa Israeli, wasome historia ya wana wa Israeli mpaka mwisho venye walifika Kanaani, venye Mungu alikuwa anataka wakae.
Oh yes.
Wakifuatilia hiyo, wasimame na utakatifu, wakuwa waombezi. Ni sawa. Kitu kingine waendelee kuhubiria pia Wakenya. Sasa unajua mimi nikienda Kisirimba Calvary ama niende Kisirimba na huko Grace,
Yes. Ama hapo
napata tu 90% ya watu kwa hiyo church ni Wanyamulenge.
ni wa Kongo tu.
Yes, sijasema ati wako na ukabila. Wanapenda Wakenya na najua wangependa waingie kwa hiyo ministry yao, lakini wajitahidi. Hawawezi jua ni sababu gani Mungu amewaleta Kenya. Watusaidie kuomba, watufunze kuomba kama vile walinifunza mimi, watusaidie, wachanganye. Mimi hata ningependa kuworship kama hiyo Calvary nilikuwa naipenda sana juu 90% ni marafiki zangu. Lakini nikifika pale kuna kitu inanishinda inaitwa interpretation, kutafsiri.
Yes.
Wakati pastor anaongea na Kinyamulenge na huyu mwingine anaongea na Kiswahili, unajua sasa kuna Kinyamulenge nasikia na kuna Kiswahili nasikia. Sasa hapo katikati nachanganyikiwa, message inapotea. So ningependa tu Wakenya waingie kwa makanisa zao, tu worship pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo wajikaze, wahubirie Wakenya, wawakaribishe kwa ministry yao.
Okay. Aha, ubarikiwe sana. Tumefurahi sana kuwa pamoja nasi kwa Methos TV.
Asante.
Hata tunawashukuru wa all members ama wa watu ambao wako ulimwenguni ambao wanatutazama kwa Methos TV, na wewe tunakushukuru. Tukikomea hapo, tunawaomba mtusapoti kwa subscribe na like na share na comment ili muendelee kutufuatilia kwa mambo ya Methos TV. Ubarikiwe sana. Next tutakuita tena, tutakualika hii mwaliko wetu ili tuendelee kwa part 2 ya kutuhubiria ama kutuambia testimony ambayo iko sawa.
Yes.
Mubarikiwe sana.
Asante sana Banyamulenge, ndabakunda cyane.
Bye.